Na wananchi pia wataweza kulielewa. Ni lazima taarifa zako, taarifa za wananchi, taarifa kwenye makampuni zitunzwe. Kutunga sheria hii itasaidia sana, sio katika faragha za watu tu, lakini faragha pia za kibiashara. Kwa hiyo naomba mujaribu kuiangalia wakati mnaijadili, na pia kuangalia hasa pia faragha za watu.
Tuna fursa ya kwenda kusoma zaidi hii sheria, pamoja na kwamba inahusu masuala ya muungano. Kwa hiyo zile taasisi zote zinazohusiana na masuala ya muungano kwanza zikasome kwa makini kwenye kulinda taarifa binafsi za kwetu sisi, na tuwaambie na ndugu zetu na familia zetu kuhusiana na hilo. Unaenda mahali unaanza kuulizwa kabila yako nani, dini yako nini. Ni kweli labda hili pengine nyinyi tume mnaweza mkawa ni sehemu ya kushauri serikali kwamba kama kuna data ambazo hazihitajiki tena sasa hivi zisiwe sehemu ya kuwekwa kama taarifa za kukusanya, kwa sababu zinaweza tu zikatumika kufanya discrimination. Kwa hiyo unataka kujua dini yake ili iweje, unataka kujua kabila yake ili iweje. Kuna kipindi hapo kwenye hizi kama ulivyosema nyumba za kulala wageni walikuwa wanaweka.